Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kalima Story na yeye bwana akachukua ile video ya Mwijaku ambayo anaonekana anaiuliza Siri, anauliza programu ya Siri ambayo iko kwenye simu za iPhone kwamba "Hey Siri, what is the number one song in Tanzania and worldwide right now?"
Za iPhone. Worldwide.
So Siri ikamwambia bwana, number one song ni nini?
Ifedere.
Ifedele ya Alikiba. Hebu tumsikize hapo Mwijaku.
You Siri, ubarikiwe. Hi Siri, what is the number one song right now in Tanzania and in the world?
Infidel by Alikiba is number one.
Thank you Siri, ubarikiwe.
Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ni video ambayo Mwijaku ameweza kuiposti kule kwenye akaunti yake ya Instagram.
Okay.
Sasa Kalima Story akachukua hiyo post na kuja kuandika kwamba kwa hiyo wa biashara yake kwisha.
Wow. Why trend eh? Why kwenye ile number one song.
Wa ya Diamond karibu mwezi
I said ilikuwa ilikaa sana.
ikaa sana
Na kwanza tu hata YouTube tu imekaa muda mrefu sana. Yani japo ilitolewa kwenye namba 1 ikashuka namba 2 lakini ikabaki mle katikati.
trending
Ikakaa sana muda mrefu. Kwa hiyo ni wimbo ambao kidogo umependwa na watu wengi, na kwa sababu jiulize, kwa ngoma imetoka mwisho wa mwaka alafu inajikuta ni miongoni mwa video ambazo zimetazamwa sana kwa mwaka 2020.
kwa muda mrefu.
Yaani hapo ndio jinsi imetoka mwezi wa 12 lakini tena ikaonekana ni video ambayo imetazamwa sana Afrika kwa mwaka 2020.
Kweli.
Kwa maana yake Diamond maana anasema kwamba muda mfupi tu mpaka sasa hivi imeshafikia, imekuwa ngoma ambayo imetazamwa sana. Mpaka sasa hivi inakaribia milioni 30 na kitu. Ngoma imetembea sana.
Kama milioni 30 kitu.
Ni hatari ngoma ile ilitembea.
Wewe
Mwani ya moto. Kwa hiyo Kalima Story anasema wa kwisha habari yake.
habari yake. Unaona sasa, baada ya Kalima Story kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba hiyo si sauti ya Mwijaku hiyo. Kalima Story akasema ndio, waweza kwamba sema Diamond anawafungulia njia wengi sana, kama sio yeye mngelijua wapi hivi vitu. Ashangiliwe Diamond Nyange. Kwa sasa kwamba anayeuliza swali la Siri ni Mwijaku na anayejibu ni Soudy Brown.
Kwa maana yake ni wao kwa wao wanajizungusha. Watu wana mambo.
Huyu hapa anasema kwamba nimeanza kutumia tokea iPhone toleo la kwanza kabisa. Sijui kama ulikuwa umezaliwa au ndo mdogo sana. iPhone 3 Siri ikaongezwa nadhani iPhone 5 na iPhone 6 ambayo mwenyewe unachagua lugha ya kutumia kuuliza Siri jambo lolote lile, ni kama tu Google. Unaweza kuuliza kwa sauti au kaandika. Baadaye nimeona kwenye simu zingine pia sasa wameweka hiyo, unaweza kuuliza pia na ukajibiwa, lakini kwenye simu yako ya Tecno bado hujawekewa. Unaona, huyu naona walikuwa wanabishana hawa.
Wanabishana hao.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba ndo na kuelimisha wewe mshamba uliyevaa tinted glasses XX. Hata ukiangalia profile yangu na yako hazifanani kabisa. Huyu hapa mwingine hapa naona anabishana, tuame hapo hapo.
Hapo wanabishana.
Anasema kwamba shikamoo Diamond Platnumz, unaweza kuigwa mpaka na maadui. Kwa sasa kwamba hao ni wabongo tu, hamna lolote hapo, hakuna cha siri wala mwenzake siri. Huyu akasema kwamba nani kakwambia tumeiga? Yaani kwamba tunatumia iPhone miaka yote hiyo tusijue mambo ya siri wakati ni app ambayo ipo kwenye simu. Sema huyo bwana yenu Mtandale ni mshamba kwenye kila kitu anachoposti, ndo maana na sisi tumemjibu kuwa number one song kwa Siri ni kitu cha kawaida sana. Mwingine anasema kwamba si empty mind. Hivi wewe ungekuwa full mind ungekuwa unabishana kwa Insta? Kwa sababu kwamba wewe ni mshamba na huyo bwana yenu, ndio maana watu wakifanya kitu mnasema wanaiga. Kwa hiyo Siri kwenye iPhone ametengenezewa yeye tu ndo atumie. Watumiaji wa Tecno bwana ni wasumbufu kweli kweli yani.
Kwa wanaandamwa wanaotumia Tecno kwamba ndo hawajui kitu chochote kinachoendelea.
Kwa sababu si hapa amesema kwamba Diamond ameanzisha watu wakaiga.
Watu wanamuiga.
Wewe sasa akamwambia program iko kwenye simu, tunaiga vipi?
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, mlioamini Bongo bila Diamond bado tujuane hapa mapema sana, maana hawafanyi chao mpaka Diamond afanye. Kweli King ni Simba. Siku zote hapingwi. Huyu mwingine akasema kwamba no, Diamond Platnumz views wa ndo habari ya town. Stana, kwamba star siku mbili views 700,000, hiyo inakuja kweli? Anasema hao ni views wa Simba ndani ya dakika 5 tu. Kwa hiyo wanamcheka Alikiba kwamba siku mbili watu 700,000 alafu anajiita star.
Alikiba kwamba siku mbili 700,000. Jamani.
Hatuweki neno jamani sisi.
Sisi hatuongezi kitu.
Kwa kwamba kumbe mlikuwa mnamtamani Diamond ye. Huyu hapa akasema kwamba walikuwa wanatamani wote, akina Kalima Story, akina Mwijaku, nyimbo za Diamond wanachezeaga vyumbani kwao. Asa kwamba asiyependa unafiki dada wa taifa tu, Mange Kimambi atachezea hadharani.
Yes ndo alionekana kipindi kile anachukua video akasema sasa nitafanyeje?
Kwa akina ila mimi hivi kweli Mwijaku hajawahi kuisikiliza wa.
Lazima. Alafu yeye unajua waga anasema mi siwezi kuwa mnafiki. Kafungue, chukua hapo funguo ya gari, kafungue kwenye gari pale, kaweke ngoma ya kwanza ni Wasafi. Lakini kuna vitu ambavyo kasivielewi kutoka kwao. Kwa maana yake nyimbo anazo, lakini si ni vitu gani ambavyo havielewi.
Na unakuta akiingia ndani kwake wanacheza na mke wake.
Anachukua, anaweka, wa.
The Bishop Van Dangote.
Anachukua, anaweka, kama.
Yeah, together.
Kwa maana yake anasikiliza, lakini sasa akija kwa watu anabidi awe tofauti kabisa, aseme hakuna muziki hapo, hakuna ni nini hapo, ni nini, lakini ngoma inatembea hivyo.
I'm mute. Kweli.
Inabidi ukubali.
Huyu hapa anasema kwamba biashara imekwisha hiyo. Nyimbo ina mwezi na ina views milioni 32. Nani anaweza kupata views kama hao hapa Tanzania? Kwa sababu kwamba sikiliza sauti vizuri, si ya Mwijaku hiyo.
Wasafi.
Kwa sababu kwamba sauti ya Mwijaku kabisa, alafu ni mshamba. Kwa sababu kwamba miaka yote wanayo siri kwenye simu zao, ila matumizi kaja kuwafundisha Diamond, alafu heshima yake hampi. You call cheap the way. Kwa sababu kwamba siri ninasema kwamba siri inasema uongo. Number one song ni wa ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mkasema Diamond mshamba, ona sasa. Ila kweli walimuitaga Diamond mshamba
Walianza kumponda, sema Diamond hata akina kwamba huo ni ushamba, si ni nini, kwa ndo ameiona leo, si kwa ndo amenunua iPhone leo.
lakini hata Kariba Story mwenyewe shamba bwana huo. Wewe ndio unagundua leo ndo mwaka ndo mara yako ya kwanza kumiliki iPhone nini wewe?
Kwa ni nini wakina kali hao, lakini kwa Mwijaku kasema, hapo akasema kumbe asili wa ameshatupwa kule mbali haijulikani. Kwa wanawake Mondi akifanya yanaonekana ushamba.
Shamba. Kunyanye bata kinya kuku karisha.
Kalisha.
Kunyanye kuku akinya bata.
Kalisha.
Ngugi kwa nguruwe kwa binadamu.
Chongo. Tena
Kiendacho kwa mganga.
havihusiani na mada.
Pita huko pita huko tukutane kwa mjomba mkanda.
Hatari sana.
Huyu mwingine sasa kwamba Simba baba lao. Kwa wao asingeanzisha mungeendelea kuwa washamba na wakutupwa.
Watu wasingeelewa kinachoendelea.
Sasa kwamba kumbuka Diamond aliwafundisha kila kitu. Mngejuaje bila Diamond? Si mlisema Diamond ni mshamba? Vipi nyie pumbavu kabisa. Mwingine anasema kwamba washangai kwamba washaiga na hilo jamani. Yaani timu kuiga bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.